Yes, habari ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Somba D TV kutoka popote pale duniani ulipo. Na hii ni Somba D TV online kama kawaida, na mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zeo Bongo. Ya leo ni tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2021. Kama kawaida huwa tunapenda kuwapa habari moto moto na zile za kimichezo ikiwemo pamoja na burudani. Na leo bwana, tunaanza na timu ya Namungo baada ya kuangukia pua baada ya kuchezeshwa gwaridi na timu ya Polisi Tanzania kuchapwa goli 2-1. Pia tutazungumzia swala na habari za Radio Mbao pamoja na ile ambayo inamhusisha yule mdhamini au mtu wao wa karibu klabu ya Yanga ambaye zamani alikuwepo hapo na alikuwa akiwekeza pamoja na mambo mengine yakiendelea, ambaye huyo ni sasa hivi imekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii na social media tofauti tofauti kuzungumza kwamba wanadai Yusuf Manji muda wote ataingiza timu katika klabu ya Yanga ikiwa pamoja na GSM. Yote hayo utayapata hapa Somba D TV, na mimi naitwa Somba D TV. Na msimamo Ligi Kuu Tanzania Bara leo imeendelea kama kawaida, na habari tulizozipata kwamba timu ya Polisi Tanzania imeweza kumchapa Namungo bao 2-1. Vile vile tutakuletea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nani kapanda na nani kashuka, pia nani yupo kileleni na nani yupo mkihani. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika dakika chache tu hizi tuliokuwa nazo. Kubwa zaidi, tunashukuru kwa kuweza kusubscribe pia na kushare comment pamoja na kuweza kutoa yale mambo yote yaliyokuwa yanaendelea. Tuanze na huko katika timu ya Namungo pamoja na Polisi Tanzania. Bana, Polisi Tanzania leo imeweza kuibuka na pointi 3 muhimu badala ya kumchapa bao 2-1 Namungo FC kama imesimama. Namungo ambaye ilikuwa ni mgeni na mwenyeji alikuwa ni Polisi Tanzania, na Namungo amejikuta akiangukia pua baada ya kuchapwa goli 2 mpaka dakika 90 zinaisha, Polisi Tanzania ikiwa inaongoza kwa bao 2-1. Hivyo Polisi Tanzania kuisababishia kuweza kufanya vizuri na kusimama katika nafasi ya 7. Na moja kwa moja tuweze kugea msimamo wa ligi kuu jinsi unavyokwenda, nani kapanda na nani kashuka. Kama kawaida, timu ambayo inaongoza ligi ni Yanga Sports Club kama inajulikana, ambayo ina magoli 22 na pointi 51, ikifuatiwa na Simba Sports Club mnyama mkali ambaye jana ameweza kuichapa timu ya Mtibwa Sugar kwa magoli 5-0, ambaye sasa hivi Simba Sports Club imejipelekea kuwa na magoli 47, 42 zidi ya Yanga nao wana magoli 22. Pia Simba ina pointi 49, kwa hiyo imebaki pointi 2 tu kuweza kumfikia mtani wake wa jadi, na mchezo ambao utaofuata na Mwadui basi atakuwa sijajua nini ambacho kinachoendelea. Kama atafanya vizuri basi atakuwa anaongoza kwa pointi moja. Atakuwa anaongoza kwa pointi moja. Basi timu ambayo inayofuata namba 3 ambayo imeshuka ni Azamu, ambaye ni Azamu wiki iliyopita ilikuwa inaongoza kuwa na yeye ni timu ya pili badala ya Yanga, lakini badala ya ushindi wa jana wa Simba, basi Simba imeweza kumshusha Azamu mpaka kuwa Azamu namba 3, Azamu ambaye ina magoli 19 na pointi 47. Bila kusahau Biashara United FC ambayo yeye imeweza kujishikia nafasi ya 4, ambao wao wana pointi 40, wana pointi 40 ambaye kwa sasa ndiyo timu ambayo inashika nafasi ya 4. Bila kusahau timu ambayo inashika nafasi ya 5 ni Dodoma Jiji FC ambayo yeye ina pointi 37.
ambayo ipo chini ya Biashara ambayo yao ina pointi 47. Aha, hiyo ni Dodoma Jiji ambayo inashika nafasi ya 5 kwa pointi 37. Timu ambayo inamfuata ni KMC. Hii timu ya KMC ambayo iliweza kufanya vizuri baada ya kutoka sare na timu ya Yanga, ambayo KMC sasa hivi inashika nafasi ya 6 kwa pointi 36. Polisi Tanzania kama kawaida, Polisi Tanzania inashika nafasi ya 7 kwa pointi 34. Pia Ruvu Shooting ambaye kwa sasa inashika nafasi ya 8 na magoli na pointi 34 pia. Vile vile Tanzania Prison inashika nafasi ya 9 kwa pointi 31 ikifuatwa na Gwambina FC ambaye ina pointi 30 inashika nafasi ya 10. Bila kusahau Coastal Union toka kule Tanga imeweza kushika nafasi ya 30. Imeshika nafasi ya 11 ikiwa na pointi zake 30. Bila kusahau Namungo ambayo leo amechapwa na Polisi Tanzania goli 2-1, yeye inashika nafasi ya 12 na pointi zake 28. Bila kusahau timu inayofuata hii sasa inaenda kwenye ile mambo sio mazuri. Sasa hapa ndo inaanza vidoti vya rangi vinaanza kubadilika, ingawa JKT Tanzania yeye inashika nafasi ya 13 na pointi zake 27, lakini ina alama ya njano. Sasa hizi ni alama za hatari. Pia bila kusahau ni Kagera Sugar. Kagera Sugar yao ina pointi 26 na nafasi ya 14. Ledi ambayo hii sasa ni timu ambazo zipo kwenye redi kabisa, yani zile alama za hatari zaidi, ikiwemo ni Mtibwa Sugar badala ya na jana Mtibwa Sugar imepigwa goli 5 na mnyama mkali Simba Sports Club. Timu ya Mtibwa inashika nafasi ya 15 na pointi zake 24, ikifuatiwa na EFC, yeye naye ipo kwenye ledi na nafasi 16 na pointi zake 24. Bila kusahau Mbeya City. Mbeya City imeshika nafasi ya 17 na pointi zake 21, na timu ambayo inashika mkia na ipo nyuma kabisa, hii inashika nafasi ya 18 ni Mwadui FC ambayo ina pointi 16. Huo ndio msimamo wa ligi kuu bara, ligi kuu Tanzania bara kama inavyojulikana. Nafasi ya kwanza la Yanga, pili Simba, tatu Azam, 4 Biashara, Dodoma Jiji ni ya 5, 6 KMC, Polisi Tanzania ni nafasi ya 7, Ruvu Shooting ya 8, Tanzania Prison ni nafasi ya 9, Gwambina FC nafasi ya 10, Coastal Union ni nafasi ya 11 na Namungo nafasi ya 12. JKT Tanzania ni nafasi ya 13 na Kagera Sugar nafasi ya 14, alafu 15 ni Mtibwa Sugar ambayo jana amekula kichapo. EF imeshika nafasi ya 16, bila kusahau Mbeya City yeye imeshika nafasi ya 17, Dodoma Jiji ni nafasi ya 18. Huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara tarehe 15 mwezi wa 4. Tutoke huko twende mpaka Jangwani. Kwa habari zisizokuwa rasmi na zile za nyepe nyepe, ni baada siku chache tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kutaka wawekezaji waweze kurudi kwa namna moja au nyingine katika nchi ya Tanzania ili kuwezesha mambo yaweze kwenda kama vile yanavyopangwa na kujenga nchi yetu. Basi Radio Mbao kwamba watu wengi zikisikika kuwa Manji pia ni mmoja kati ambayo mwekezaji anahitajika kurudi Tanzania na moja kwa moja, na inasemekana kwamba GSM wamemkaribisha huyo mwekezaji ambaye aliyokuwa zamani ni kama mwekezaji wa Yanga, na wapo wadau tofauti tofauti wameongea mambo mengi ambayo wao wanaongea, wanasema kwamba inawezekana dhahiri kabisa kwamba Mr. Manji, Yusuf Manji akirudi kutakuwa na afueni, lakini kuna baadhi ya wadau wao wanasema kwamba hata kama akija hakuna lolote ambalo linaweza kubadilika kwa sababu hadi sasa timu ya Yanga Sports Club Ni sio tatizo ni uwekezaji, bali kuna mambo tu ya kiufundi ambayo hayo yakirekebishwa, basi dhahiri kwamba timu ya Yanga itafanya vizuri kama timu nyingine. Hiyo ni taarifa kutoka katika mitandao ya kijamii ambayo inahusisha mwekezaji ambaye alikuwa anawekeza Yanga Sports Club kwamba kuingia tena na kupiga tafu timu ya Yanga na kuwa kufanya na kusajili vitu ambavyo vya msingi kabisa. Naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo na siku zote, nasi tutakuletea habari moto moto na kemkemu, na hii ni Chandimu Sports. Tukutane wiki ijayo. Watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Usisahau kushare, comment pia na kusubscribe. Somebody, niwatakie usiku mwema. Goodbye.